Amesema kuwa ili kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ni muhimu kuwezesha wanawake kiuchumi ili kuwapa uwezo wa kiuchumi na kijamii. Amesema hayo mkoani Arusha katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika kimkoa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid.
Na mimi naamini wanaume wenzangu, sasa hivi tunajihisi amani na raha sana kuliko tunavyodhaniwa. Maana kuna wakati watu wanadhani wanaume tuna wasiwasi, wala hatuna wasiwasi. Sasa hivi ndio tuna amani kubwa na furaha zaidi, kwa sababu tunajua kwa asili yetu na jamii yetu ilivyo, wakina mama hawa wakienda mbele wakawa na nguvu zaidi, hata sisi maendeleo haya yatatugusa na sisi vile vile tutaendelea sana.
Naye Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju, ameiomba mikoa kuhakikisha inaanzisha na kusimamia kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, yaani MTAKUWA, ili jamii iweze kushiriki katika kupambana na vitendo vya ukatili nchini hasa dhidi ya wanawake na watoto.
Na tumeambiwa kwamba uwezeshaji huu utatusaidia sana hata kimaendeleo. Inakisiwa kwamba 3% ya pato la taifa hupotea kwa sababu ya kushughulikia masuala ambayo yanaletwa na unyanyasaji wa kijinsia, kesi mbalimbali, masuala ya afya kwa wale ambao wameathirika. Kwa hiyo si tu kuimarisha masuala ya jinsia itatusaidia kwenye maeneo mengine, lakini itasaidia kutuokolea hata rasilimali fedha nyingi tunazozipoteza kwa ajili ya athari za unyanyasaji na kutokuwa na usawa wa kijinsia.
Ameongeza kuwa kamati hizo zikisimamiwa na kufanya kazi kama zilivyokusudiwa zitasaidia kuibua na kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, hivyo kuongeza juhudi katika kutokomeza vitendo hivyo nchini.
Umiliki wa ardhi umekuwa ni kizungumkuti hasa kwa kina mama. Mama hapewi nafasi sawa na baba. Tunaendelea kuiangalia katika mizunguko ambayo nimekuwa nikiifanya kuzungukia mikoa, nikipata nafasi ya kusikiliza matatizo ya wananchi. Matatizo mengi yamekuwa ni swala la ndoa, swala la mirathi na swala la migogoro ya ardhi. Nalo hili tunaendelea kulichakata. Kumekuwa na matatizo mengi ambayo serikali yetu inayafanyia kazi.
Siku ya mwanamke kwa mwaka 2022 inatawaliwa na kauli mbiu isemayo kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, tujitokeze tukahesabiwe. Kauli mbiu hii ukiangalia inasadifu matakwa mbalimbali ya kimataifa ikiwemo jukwaa la kizazi sawa la kimataifa ambalo sisi Tanzania chini ya uongozi wa Jemedari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechagua serikali yake itekeleze eneo namba 2 linaloongelea haki na usawa wa kiuchumi kwa kina mama.